Na kama unajiunga nasi tena hivi sasa katika awamu yetu ya kwanza ya taarifa hizi, tulikuwa tunajadili maonyesho ya misuli, na hapa studioni tulikuwa na baadhi ya wanyanyuaji misuli ambao Hassan Juma anawaita wanaume wa miraba minne. Lakini kwanza tukiingia katika awamu yetu ya pili tupate vidokezo. Viongozi kutoka kaunti ya Mandera wakutana kujadili usalama huku idadi ya waliofariki katika mapigano mapya ikiongezeka. Vimbwanga na vituko Kakamega, mtu na mkewe waumbuana kwa kufedheheshana hadharani. Na je, umeshawahi kulalia kitanda kilicho na televisheni iliyofichika? Usipitwe na starehe hii. Na michezoni, mwenyekiti wa AFC Leopards anayeondoka Alex Ole Magelo akana kuhusika katika kandarasi na runinga ya Zuku. Watu wanne wameuawa huku wengine sita wakijeruhiwa vibaya baada ya genge la majambazi kuvamia kijiji cha Muroki eneo bunge la Saboti kaunti ya Trans Nzoia usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kuwa wezi hao walivamia nyumba ya mmoja wa waliouawa kabla ya kumuua, huku watatu wengine wakikutana na mauti yao wakati walipokwenda kumwokoa mwenzao baada ya kusikia mayowe. Wenyeji waliokuwa wamejawa na ghadhabu waliwavamia maafisa wa usalama eneo hilo na kuwarushia mawe na kusema kuwa visa kadhaa vya aina hiyo vimeripotiwa japo hakuna hatua yoyote ya kudumisha usalama iliyochukuliwa. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuwahamisha maafisa wa usalama katika kituo cha Saboti na kuwataka polisi kufanya uchunguzi kuhusu wahusika wa uvamizi huo.
Sisi kama wakaaji wa Muroki, mambo ya usalama area hii si mwanzo, watu wengi wamewawa.
Waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitali.
Sisi wengine tumekuwa victim wa hayo maneno.